Tunaifungua movie yetu, tunaona kuna jamaa amejificha, lakini wakati amejificha kuna watu wanamtafuta. Je, hawa watu na kina nani na huyu jamaa ni nani? Basi twende pamoja mtu wangu nguvu, tuweze kutazama hichi kigongo kinaitwa Her Shadow, na mimi ni msimuliaji wako wa nguvu kabisa, nafahamika kama Mangerito. Basi jamaa yetu alisimama akachungulia, akaona kwamba hakuna mtu. Nini kingefuata? Basi taratibu akaanza kujongea, akapiga kwanza ishara ya msalaba, akamshukuru Mwenyezi Mungu, oh, asante Mungu amepita. Basi anajiuliza hapa nielekee wapi? Hajui pa kuelekea. Huyu jamaa anaonekana kama ni mgeni maeneo haya. Basi akaangalia kushoto, akaangalia kila pahali, akaona oh, mbona kama kuna mjengo hapa eh? Basi kilichofuata hakuwa na namna, aliamua kufanya maamuzi ya kibabe kabisa ya kuchungulia ndani kwa watu, alafu akasema mbona kama hapa pananifaa. Basi akaanza kujongea taratibu, mtu wangu eh? Anatafuta jinsi ya kuingia. Basi tunaonyesha anaingia ndani kwa watu, na hapa ni jikoni. Basi akafunga mlango, lakini kuna mtu akawa anauliza nani huyo? Ghafla akapasua glasi. Mtu akauliza kuna mtu yoyote huko? Nani yupo huko? Kimya. Nani yupo huko? Lakini anaonekana mwanadada ambaye ni kipofu. Dada pia ni nani? Basi twende pamoja mtu wangu, tutajua. Hii movie inaitwa Her Shadow. Karibu mtu wangu tuweze kuungana ili tuweze kupiga kazi kwa pamoja. Utajifunza kitu kupitia hii movie, bonge moja la movie. Sasa hapa anaonekana kuna dada mmoja anatoka na machozi anasema, kwa nini umenifanya niwe hivi kwenye hii dunia eh? Kwa nini unanifanya naishi maisha ya ajabu kiasi hiki eh? Jamani, kwa nini nimekuwa hivi eh? Basi dada anaongea maneno fulani ya huzuni sana akiwa ananungunika, lakini kwa nyuma tunamuona jamaa yetu ambaye tulimuona akiingia kwenye nyumba ya watu, na huyu dada ndio yule dada kipofu ambaye alikuwa anauliza huyu ni nani. Kwa hiyo jamaa yetu anaonekana yupo humu ndani. Je, yupo humu ndani bidada anajua ama hajui? Basi twende pamoja. Lakini huyu dada ghafla akakumbuka kitu. Tunaonyesha anakumbuka kwamba anaongea na mtu mmoja, anamwambia hii ni kampuni ambayo baba yangu aliacha na alipambania kipindi akiwa mzima. Basi jamaa yetu anamwambia baba yako hakuwa chochote. Unaongea kuhusu kampuni ambayo nilipambania kabla wewe hujakalia hicho kitu. Basi dada akakaa kwanza akazungusha kiti akamwambia kumbe kama ndo hivyo basi unaweza ukanielezea ni kwa jinsi gani zaidi ya milioni naira 500 zimepotea kwenye kampuni. Basi jamaa yetu akakunja ngumi, hana cha kueleza. Eh bana, sasa nikwambie tu kwamba huyu jamaa unayemuona hapo anaitwa Thomas. Thomas ni anko yake na huyu dada. Huyu dada anaitwa Ada. Basi ghafla wakati yule dada anakumbuka ikagongwa hodi, akajifuta machozi akatoka. Lakini jamaa yetu alikuwa yupo huku upande wa sebleni akachungulia nani anagonga. Basi kumbe huyu jamaa yuko mundani na huyu dada hajui kama humu ndani kuna mtu anaishi naye. Na huyu jamaa tangu tulivyoona siku ile anakimbizwa, alivyoingia humu ndani kumbe hajawahi kutoka. Basi bidada akashuka zake. Jamaa kama ameenda kujificha, ghafla akawa anataka atoke, akarudi. Basi dada akafungua. Kufungua kuna mwanadada mwingine tena anaingia. Dada akamsalimia. Sasa hizi mimi naitwa Ifunanya, Uncle Thomas na mama wamenituma kuja hapa. Basi huyu dada kuitwa Ada akasema nilikuwa nakutegemea. Basi huyu dada akasema anaitwa Ifunanya. Basi baadaye anaonekana anaongea na simu, lakini simu yake anapoongea nayo ni kama ni mtu aliotumwa. Anamwambia kwamba nimekuja lakini bado ni mzima, na haonekani kwamba ni mtu ambaye hata anakufa. Anasema mbona niliambiwa kwamba leo tutakuwa tunazungumzia kwamba leo tutakuwa ni mazishi yake. Mazishi yake? Nani amekwambia hivyo? Ni Tiger. Tiger amekudanganya. Lakini wakati anaongea na hiyo simu, jamaa yetu wa kuitwa Zubi, huyu jamaa bana anaitwa Zubi alikuwepo. Basi ghafla tunakuja kuonyesha udada wa kuitwa Ada yupo kwenye gari na dereva anamwambia kwamba breki zimekata. Anamuuliza na maana gani breki zimekata? Unaweza kusimamisha gari? Basi Mungu wangu. Basi kumbe alikuwa anaota, akashtuka. Akashtuka mtu akawa anagonga mlango. Gong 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 gong, nani? Basi akamwambia dada nimelala vizuri, kumbe alikuwa ni Ifunanya. Nimelala kama nipo kwenye jumba la kifalme. Kuna chochote unataka? Ndio madam. Nimekuja hapa ili unipe hela kwa sababu ya kufanya maemezi. Je, uliandika vitu unavyovitaka? Dada nataka kufungua draw. Bidada akapiga piga, akamwambia sawa, angalia kwenye dromo kuna kadi. Basi akaingiza mkono amechukua kadi. Akamwambia umeiona? Ndio. Basi nenda kafanya maemezi yako. Sasa huyu dada akasema hizi kwenda kufanya maemezi kabla hajampa juisi, akaja jikoni. Jikoni hiyo juisi anavyoiandaa anamwekea vidonge. Hivi ni vidonge vya nini? Huyu dada muuaji nyinyi, hadi huruma. Basi akatia vidonge, akamimina ile juisi. Hapo ili mradi tu anapomwachia udada aweze kupatwa na jambo baya. Huyu dada ile simu aliyokuwa anaongea nayo alipoa Maelekezo juu ya huyu dada, na yule jamaa alompigia simu alimwambia kuna document anazitaka. Basi akati yupo kule hodi iligongwa, akaja huku kuona nani anagonga hodi, lakini upande wetu jamaa kumbe bado yupo tu mjengoni, hajaondoka wala nini, wa kuitwa Zubi huyu. Huyu bwana akaja akaangalia ile juisi alitaka kuinywa, lakini akashtuka, mbona kama kuna kitu kimefanywa? Kumbe huyu jamaa bana anafuatilia nyenendo za yule dada. Akaenda akabadilisha juisi, akaja akachukua glasi nyingine akamimina juisi, alafu akafunga, akachukua maji akaongeza kwenye ile jagi ili huyu dada akija asijue kama kuna juisi imemiminwa. Ghafla akarudisha kwenye friji, alafu alichofanya akaisogeza karibu, alafu akaenda zake. Huku upande wa pili bidada kaja sasa, najua kule keshamaliza kazi, wanapongezana. Tunamuona bwana yuko na Mr. Thomas, wanaongelea kuhusiana na swala la kule. Anamwambia bwana yule tukifika kule nitakuta tayari yani ameshapoteza kila kitu, ameshapoteza fahamu, mimi ni kuchukua tu document. Yeye wakapeana mabuso, wanapongezana kwa ujinga hawa. Wangejua kama jamaa yetu alibadilisha juisi asingeamini. Huyu anarudi akuamini. Alisema Yesu wangu, haamini. Huyu akamuuliza Ifunanya, unaendeleaje? Huyu yupo kimya tu. Sijagonga mlango. Umejuaje kama nimekuja? Akamwambia nilikuwa nasikia. Nilisi umelala, kulala. Huwezi amini siku ya leo, yani tangu umeenda sokoni sijalala, nimeshangaa nimekuwa na nguvu za ajabu. Bidada alishangaa. Lakini huyu jamaa bwana alikuja kumhadisia mshikaji wake anaitwa Alpha. Akamwambia bwana, huwezi amini kuna sehemu nilienda baada ya kuwa nakimbizwa na watu ambao walitumwa na mtu ambaye alikuwa ananidai hela zake, lakini mambo ambayo nawashuhudia kwa ni ajabu. Jamaa akamwambia da, yani chenye unatakiwa kufanya ni kuwa makini, lakini pia kama inawezekana msaidie huyo dada. Upande wa pili tunaonyeshwa huyu dada anayejiita Ifunanya, lakini huyu dada ukweli kwamba jina lake anaitwa Sharon. Hii Ifunanya amedanganya tu ili aweze kupokelewa na udada, na hawa wana mpango mbaya na dada yetu Ada. Basi wanaongea kwenye simu, huyu yuko wapi? Yuko chini huko anakula. Ha? Unaniambia yuko chini anakula, eh? Unataka upumzike wakati nimekupa kazi, na kazi nilokupa ni kuhakikisha unaniletea hizo dokumenti zote. Bwana, nikukumbushe tu kwamba huyu Thomas anayempigia huyu dada simu ambaye unaongea naye ni yule jamaa yetu ambaye alionekana kama niliokuambia kwamba ni anko wake na huyu dada Ada. Anachotaka yeye ni mali zote na kumiliki kampuni ya huyu dada. Basi leo siku nyingine wameandaa mpango mwingine baada ya kuwa wameongea kwenye simu, walimwaga mafuta ili huyu dada anaposhuka kule chini akikanyaga anguke. Basi huyu dada alijisifia, lakini tunakuja kuonyesha jamaa yetu anaangalia yale mafuta yalivyopakwa pale chini. Jamaa yetu atafanya nini? Akayashika, akaona kumbe ndivyo alivyopanga. Okay, haina shida, na nilijua tu kwamba haya yatatokea. Basi tunakuja kuonyeshwa bidada anarudi akiwa anaamini huyu dada atakuwa ameanguka. Alishtuka, anamkuta bidada amekaa kwenye sofa tu, hana pressure, hana haraka. Dada alishangaa, akauliza kuna mtu yote amekuja humu ndani? Akamuuliza kwa nini uuliza kama kuna mtu alikuja? Basi bidada alishangaa, akaamua kupanda zake tu kule juu, wanaita wenyewe upstairs huko wenye magorofa, lakini wewe kama una kibanda cha nyasi tulia. Baadaye akawa anarudi akateleza kwenye ile mafuta akaanguka mwenyewe. Ndio naambiwa amechimba shimo kadumbukia mwenyewe. Unajua kilichofuata? Aliona hakuna, akabeba begi lake na akaamua kuondoka, kwa sababu kila mpango aliokuwa ameupanga juu ya dada unafeli. Lakini wasijue kwamba kuna mtu yuko mle ndani anaitwa Zubi bwana, huwa anatibua mipango yao. Basi bwana, leo ni siku nyingine tunamwona bidada ameamua kuja zake kulifresh. Wakati anatoka, kumbe jamaa yetu Zubi anamfuatilia tu, lakini nikwambie tu Ada yeye hajui kama ana bodyguard ambaye anamwangalia. Ghafla akataka kugonga na gari, Zubi akaingia akamsogeza pembeni. Jamaa akaanza kuwatukana. Nyinyi wapumbavu nini? Mnatembeaje? Jamaa yetu Zubi akamwambia una akili nini? Lakini hii ilikuwa bahati kwa sababu Zubi alipata nafasi ya kukutana na udada kukaa chini na kuanza kupiga story. Basi wakaanza kufahamiana pale mdogo mdogo, wakaanza kuelezana story tofauti tofauti, mmoja baada mwingine anatoa story yake. Bidada anamuuliza unafanya shughuli gani kuhakikisha unaishi ya kujipatia kipato? Basi jamaa akajielezea. Basi huwezi amini, wakawa washikaji. Leo wako mezani bwana wanakula. Jamaa akasema chakula kitamu. Akamwambia acha kujifanya kwamba leo ndo mara yako ya kwanza unakula chakula. Akamwambia na maana gani? Akamwambia kuna mgeni aliwahi kuja nyumbani kwangu siku chache zilizopita, akawa anatumia chumba changu cha wageni na akawa anaishi humu ndani. Mimi ni kipofu lakini haimaanishi kwamba sina akili. Umeona bwana? Jamaa akamwambia lakini sikuwa na nia mbaya ya kukuzuru, unajua? Huyu akamwambia usijali. Lakini baadaye katika kupiga story akamuuliza nini kilitokea? Kwani kila mtu anataka kukuua wewe? Basi bidada akatuonyesha swala lilivyokuwa. Hapa tunamuona mwanasheria wa baba yake amekuja anamwambia kwamba mimi nataka kusoma kilichoandikwa kuhusiana na swala la mirathi ya baba yenu. Basi akaanza kusoma, mimi ni Chifu Edoka Madekwa na ninaandika haya nikiwa na akili zangu timamu kwamba share zote, kampuni zote na mali zote zinazohusiana na mimi nitampa mwanangu kipenzi Ada Amaka. Basi unaambiwa walishangaa, na zaidi aliyoshangaa alikuwa ni Thomas pamoja na mke wake. Na huyu hapa ndo tunakuja kuona kumbe huyu ndio unamuona kama Ifunanya ni mke wa Uncle Thomas, na wamekaa pamoja, sijui ni demu wake, sijui ni mke wake, sijui. Basi jamaa yetu hakutaka mjadala labda ya kusikia vile, kwa hasira aliamua kuondoka. Basi jamaa anamwambia kwa hiyo nini kinatokea? Akamwambia unajua nini? Mimi hata kuwa kipofu, sikuwa kipofu mwanzoni. Hii ilitokea ajali, lakini haikutakiwa kuwa ajali. Walikusudia kuniua, sema tu ndo nikatokea nikawa kipofu. Ila tambua kwamba nakuhitaji, unahitaji natakiwa kunisaidia. Nahitaji uwe msaada wangu. Akamwambia basi usijali, wewe niambie chochote ambacho nataka nikufanyie mimi nitafanya. Basi bwana, hao watu waliandaa mpango. Na mpango wao walivyokaa kuandaa mpango wa kwanza ulikuwa hivi. Leo waliandaa kumwalika Thomas. Basi wakati wamekaa zao hapa, mtu aligonga. Baadaye jamaa yetu akaenda kufungua, akauliza nani nani? Au ni kipenzi changu Thomas? Jamaa akaitikia ni mimi Thomas. Basi wakaambiwa watambulishane, basi wakafahamiana hapo kwa namna moja au nyingine. Lakini hao hawakuwa wajinga kufanya hivyo. Walifanya hivyo kwa sababu wanajua Thomas akigundua kuna mtu ambaye yupo karibu na huyu dada Ada atamhitaji tu. Basi kweli na mpango ulienda kama alivyokusudia. Leo Thomas alimuita jamaa yetu wa kumuita Zubi, akakaa naye chini akamwambia kwamba kuna dokumenti ziko pale ndani, huyu anavyokuendesha anakuendesha kama sio binadamu. Mimi nataka kuna dokumenti ziko pale ndani na ukizileta na kuhakikisha utakuwa tajiri. Jamaa yetu akamwambia vipi kama nikuletea alafu kanigeuka? Akamwambia haiwezi kutokea kitu kama hicho. Basi jamaa yetu akamwambia basi hilo tusijali, hiyo ni kazi rahisi. Leo tunaonyeshwa jamaa yetu akuchelewesha alienda akamletea Thomas dokumenti, na Thomas leo yuko na dokumenti mezani, ana enjoy kweli, ana fly. Sasa unajua nini? Jamaa yetu kama alijua tu kwamba akimletea huyu jamaa document atamgeuka tu, na mapema alimuuliza vipi kama nitakuletea document alafu kanigeuka? Leo sasa tunasikia ni milio ya risasi tu pa pa, alafu baadaye tunakuja kushuhudia ni jamaa yetu Thomas kishamgeuka jamaa wetu wa kuitwa Zubi. Lakini asichokijua Thomas ni kwamba Zubi mpaka analeta hizo document, huu wote ni mpango tulikuwa umeandaliwa, sio kwamba hizo document kweli aliziiba. Waliandaa mpango maalum kwa ajili kuhakikisha kwamba wanamteketeza Mr. Thomas. Swali ni je, kweli watafanikiwa? Sasa tuangalie movie mtu wangu. Basi naambiwa jamaa alianza kuongea yote na kuanza kujitapa aliyoyafanya, alivyomfanyia huyu binti kila kitu. Basi ghafla polisi walitokea wakaweka chini ya ulinzi. Unajua dili yao ikawa imetiki. Wakati huo jamaa aliongea vitu vingi. Upande wa pili tunakuja kuonyeshwa dokta anamwambia dada kwamba hakikisha unatumia dawa na mambo yatakuwa sawa. Dada yetu kashafanyiwa upasuaji na amepona macho yake, huwezi kuamini. Unahisi nini kitafuata? Basi tunashuhudia penzi zito kati ya mwanetu Zubi pamoja na bidada wa kumuita Ada chini ya huba. Jamani, mambo haya mwanetu yani alikuwa yupo kwenye hatari, akaingia zake mjengoni. Leo hii anakula tunda kiulaini, basi ni makumbato mabusu moto moto. Nini kitatokea? Huu unakuwa mwisho wa movie yetu mtu wangu, na mimi nimejifunza kitu hapo.